Ya ukatili wa maafisa wa polisi ya mwaka 2024 imebaini kuwa maafisa wa polisi walitumia nguvu kupita kiasi, huku visa vingi vikirekodiwa mwezi wa Juni na Julai. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Kagongo, jumla ya visa vipatavyo 159 vya mauaji na utekaji nyara viliripotiwa mwaka uliopita, huku visa 104 ambavyo ni asilimia ya 65 vikihusishwa na mauaji ya kikatili ya maafisa wa polisi.
Kuzinduliwa kwa ripoti ya ukatili wa maafisa wa polisi mwaka 2024 kunaibua maswali si haba. Ni vipi baadhi ya waliohusika hawakuchukuliwa hatua licha ya familia zao kubaki na madhila yasiyoelezeka? Kwa mujibu wa ripoti ya Tume ya Kimataifa ya Wanasheria, wengi wa waathiriwa hawakuruhusiwa kujitetea mahakamani na hadi kufikia sasa hawajapata haki.
Families are grieving. It is re-traumatizing that the first trauma is that they missed their people. The second trauma is that we are launching a report that's talking about those people. The third trauma is that people will still engage them to try and find the truth.
It's a mirror that reflects both the cruelty of impunity and the courage of accountability. Each data point represents a mother who is still waiting, a child who doesn't understand, and a system that still owes an explanation.
Jumla ya visa 159 vya mauaji na utekaji nyara viliripotiwa mwaka uliopita, huku visa 104 ambavyo ni asilimia 65 vikihusishwa na mauaji ya kikatili ya polisi. Kulingana na ripoti hiyo, mwaka uliopita kulirekodiwa visa vingi zaidi vya ukatili wa maafisa wa polisi na utekaji nyara kwa asilimia 24 ikilinganishwa na mwaka 2023. Visa vingi vya mauaji ya polisi vimeripotiwa kufanyika kati ya mwezi Juni na Agosti mwaka 2024, huku Juni ikirekodi jumla ya visa 38, visa 11 vikirekodiwa mwezi Julai, mwezi Agosti ukirekodi jumla ya visa 9. Kaunti ya Nairobi iliongoza kwa jumla ya visa 38, Kiambu visa 9, Migori visa 6, Kakamega visa 5 miongoni mwa maeneo mengine.
Justice now.
Aliyekuwa jaji mkuu David Maraga ameibua wasiwasi mkubwa kuhusu ongezeko la visa vya utekaji nyara na mauaji ya kikatili nchini, akilaumu serikali kwa kushindwa kuchukua hatua madhubuti dhidi ya ukiukaji wa haki za binadamu.
The government should be the first one to be on the forefront of defending human life. You don't even need an international convention to do that. And here is a recommendation that has been made and the government refuses.
It is worrisome also that the majority of cases forwarded to the office of the DPP arising from protests have either been returned for further investigations or closed, making it difficult to hold police officers to account for public order management violations.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo, wengi wa waliouawa walikuwa vijana wenye umri wa kati ya miaka 18 hadi miaka 34 ambao walikuwa 79. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.